Hapa tumekutana, haya ni matokeo ya tafiti ambazo tuliwapa kazi wenzetu watafiti kufanya tafiti inayohusu masala ya zao la muhogo na upatikanaji wa fedha au mitaji kwa ajili yao, matatizo yaliyopo katika suala la upatikanaji wa mitaji. Tafiti ndio zitueleze kwamba je, kuna nini na nini mahitaji ya wakulima katika masala ya upatikanaji mitaji au kuongeza mitaji kwa ajili ya uzalishaji, kuongeza uzalishaji na kuongeza kipato cha mkulima. Na tafiti nyingine ni kuzungumzia suala ya mazao ambayo kuwa yanastahimili ukame. Bali niseme kwa ufupi, neno hilo lilikuwa ni rahisi zaidi kwa Kiswahili. Wengine wanasema mazao yanastahimili yani wanastahimili matatizo ya tabia nchi. Unaona, changamoto za tabia nchi. Unaona? Sasa kutokana na hali hiyo basi tafiti hizi mbili tumezileta kwa wadau wazijadili, waone kuna kitu gani, watoe mapungufu yake, watoe michango yao, vile vile waseme tuelekee wapi, kwa sababu na wadau wakuu ni wakulima, ni wakulima. Kwa hivyo wao wenyewe wakulima kwa upande wa Unguja hapa waseme manake tafiti zilizofanywa kuna kitu gani cha kuongezea na kitu gani cha kupunguza, sababu wao ndio wadau wakubwa. Lakini vile vile tumewalika maafisa waandamizi wa serikali katika wizara mbalimbali za Zanzibar, watu wa ofisi ya Mrajis, bahati mbaya hawakuja, lakini tuliwalika rasmi, na wizara ya kazi tuliwalika rasmi, wizara ya kilimo, wizara ya biashara, na tuliwalika vile vile mtu kutoka Zanzibar National Chamber of Commerce. Mimi kwa Kiswahili chake inanipa tabu sana siku zote. Kwa hivyo tafiti hizi kwa kweli zitawasaidia wakulima, itasaidia serikali kwa sababu watajua kuna nini. Vile vile serikali itakuwa na takwimu halisi katika kupanga mipango yao kwa ajili ya nini wakulima. Ndio maana ikatuleta hapa, na hapa tunafanya hapa na Pemba tutafanya wiki ijayo kitu kama hichi tutafanya Pemba, kwa sababu hizi mkusanyiko huu au workshop za aina hii ziko mbili, moja Unguja, moja Pemba. Tumalize Unguja, tutafanya na Pemba. Sasa tafiti zote hizi na mambo yote haya, mradi mzima muhogo kwa upande wa Kyuza unafadhiliwa na IFAD na EU, yani Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo IFAD ni wafadhili wakubwa na wanafadhili kupitia program inaitwa FOACP kwa ajili, yani hii ni wanasema hii ni program kwa ajili ya wakulima wa Africa, Caribbean na Pacific countries, OACP. Na labda niongeze kidogo, sisi ni mwanachama wa shirikisho la Mashariki mwa Afrika ambao kuwa sisi shirikisho hili linaitwa nini? EAF, sasa East African Farmers Federation. Sisi ni wanachama hai kabisa. Hii liko makao makuu yake Nairobi. Sasa hili shirikisho ndilo linalotekeleza mradi huu wa FOACP kwa niaba, yani kwa niaba hao IFAD. Kwa hivyo IFAD ndio wafadhili, hawa ndio implementing agency au ndio wanaotekeleza, na sisi kwa sababu wanachama wao tunafaidika sana. Tumefaidika sio hii tu, tumefaidika muda mrefu sana na miradi ambayo kwa imetokana na IFAD. Kwa kweli hata kujiunga kwetu pamoja na tunatoa michango ya mwaka, bado tunahisi faida tunayoipata, pesa tunazopata ni nyingi zaidi, mara zaidi ya 10 au 20 kuliko tunachotoa. Kwa hivyo sisi tunafaidika, wakulima wetu wanafaidika. Leo tunafanya tafiti hizi ambazo kwa pengine hazijafanywa kiasi hicho, umeelewa? Na serikali inafaidika. Kwa Kwa hivyo hili suala ni letu sisi wanaoshirika, wakulima kwa ujumla, serikali na jamii kwa ujumla.
Kwa kweli kwanza mimi ni mfanyakazi wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ukiachia kwamba ni mwasilishaji wa mada hapa leo. Jitihada zipo nyingi zinazofanyika ikiwemo kujenga uelewa kwa hao wakulima pamoja na wadau wengine kupitia vipindi vya televisheni, vipindi vya redio, huwa tunafanya hivyo. Lakini vile vile pia huwa tunakwenda mpaka mawilayani huko kukutana na maafisa ushirika pamoja na maafisa wengine kuwajulisha kuna fursa hii. Kwa hiyo jitihada zipo nyingi zinafanyika. Sasa licha ya tunafanyika, changamoto bado tunakiri kama zipo, na kwa sababu ya hawa wahitaji hususan wakulima, baadhi yao sio wote, hawakidhi yale masharti ya upatikanaji wa ule mkopo. Mtazamo wao ni kwamba labda hizi ni ruzuku, labda granti, lakini haiko hivyo, au ni pesa serikali tu, ni kwa ajili ya wananchi. Ni kweli pesa serikali, Mheshimiwa Rais kaiweka kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, hii iko wazi, lakini kupitia mikopo ambayo ina masharti nafuu. Sasa si kama watu wote wamepata, lakini wengi wao wamepata, na baadhi yao kupata si kama hatupata, ni kwa sababu ya ule uhitaji. Uhitaji ni mkubwa ukilinganisha na kile kilichopo sasa hivi, kwa sababu fedha hii ni nasema ni revolving fund, fedha ambayo inazunguka. Sasa inakuwa inatolewa kwa wananchi, alafu wanarejesha, wanapewa na watu wengine.
Nilichojifunza kwamba hii katika ukulima kujua kwamba kuna udongo ambao unafaa, kuna udongo mwingine haufai, au kuna maradhi fulani, au hata kama kuna mbegu nyingine sehemu nyingine zinakubali, sehemu nyingine hazikubali. Nimejifunza hivyo. Nilichojifunza na kuambia wakulima wenzangu, ili tujiunge katika vikundi vya ukulima kama hivi, ili tupate masomo kwa baadaye, ili tupate kulima vizuri, kupata faida vizuri, tupate kuendelea vizuri, malengo tuyafikie.